Kulingana na wataalamu wa afya, idadi kubwa ya maambukizi inatokana na kukosa kuvaa vitamvua. Uhitaji wa vitambaa hivi muhimu umetoa fursa ya kibiashara kwa wachuuzi, ila kuna wasiwasi kuwa barakoa zinazouzwa kiholela hazifikii kiwango kinachostahili.
Mwanzoni tulikuwa tusema hakukuwa na haja ya watu kutumia vifaa vya kuweza kujikinga, kufunika pua na kadhalika ama na kinywa. Lakini sasa kwa sababu viini viko hewani, kila mmoja itabidi vifaa hivyo vipatikane na kila mmoja aweze kuvitumia ili kuweza kuzuia uenezaji na maambukizi.
Wasiwasi wa bara la Afrika kudhibiti janga la korona umezifanya serikali za mataifa hayo kuweka mikakati ya kupunguza maambukizi. Nchini Kenya, kampuni ndogo ndogo zinatengeza hivyo vitamvua. Athari za janga hilo zimepelekea uchumi kuzorota kwa ujumla na hivyo basi kuongeza ugumu wa maisha kwa mwananchi wa chini. Hoteli za kitalii pwani ya Kenya zimewasimamisha kazi wafanyikazi wao huku zingine zikifungwa kwa muda. Tatizo hili limeibua swali iwapo mwananchi wa kipato cha chini ana uwezo wa kugharamia ununuzi wa barakoa zinazostahili kwa matumizi ya kila siku. Salma Mohamed, VOA Mombasa.